Mimi naitwa Virginia Kalesti Silayo, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika hili la Action for Justice in Society. Tuko hapa Kilimanjaro. Ushiriki wa wanawake katika chaguzi hizi za serikali za mitaa bado tunaona mwitikio ni mdogo, na si hatuwezi kusema kwa sababu bado angalau muda haujafika ili tuseme kwamba mwitikio ni mdogo, lakini tunatamani wanawake wengi waweze kushiriki kwenye chaguzi za serikali za mitaa, kwa sababu mambo mengi yanayowagusa wanawake yanaanzia chini kwenye jamii, kwenye serikali za mitaa, viongozi wa serikali za mitaa. Tukipata idadi kubwa ya wanawake itatusaidia kuibua zile changamoto zinazogusa wanawake na hususan sasa hivi na watoto, na kuweza kuzifanyia kazi kupitia mifumo iliyopo. Mathalan, sisi kama AJISO tunajitahidi sana wakati tunapokuwa tunakutana na kina mama, hususan vile vikundi vya uwezeshaji wanawake kiuchumi kwa jina maarufu VICOBA au Community Microfinance Groups ambazo tunafanya nazo kazi, kuweza kuwahamasisha ni kwa namna gani ni muhimu wao kushiriki. Kwa kiasi kikubwa wakina mama walio wengi tunaona ni kuna haja ya kufanya uhamasishaji wa pekee, kwa sababu kina mama walio wengi ukilinganisha na majukumu yao wanajiona kama ni majukumu yanaongezeka zaidi, kwa sababu mama anawajibika nyumbani, apike, alee, lakini issues zinazojitokeza kwenye jamii yake ambazo wao wanatakiwa kufanyia kazi na kushiriki kwenye vile vikao na kupokea maelekezo wanaopewa kupitia kutoka ngazi ya kata kwenda kwenye vitongoji au mitaa ili yakatekelezwe, inahitaji nayo muda, ambapo ukiangalia sasa ushiriki wa wanawake unakuwa mdogo, kwa sababu anaona majukumu aliyokuwa nayo ya familia, majukumu aliyokuwa nayo ya kutafuta kipato kwenye vikundi vyake huko sokoni wapi, alafu tena anapaswa akatolee taarifa au akafuatilie jambo fulani lililoko kwenye mtaa wake ili liweze kuchukuliwa hatua, anaona sasa ameshazidiwa. Lakini ni muhimu sana kwa wale wanawake ambao wamefanya na wameweza kubalance muda wao wakatekeleza, wanakuwa wanafanya kazi nzuri sana na issues zinatolewa na ni rahisi kufanyiwa kazi, tofauti na tunavyosema kwamba wanaume wanaweza wakafanya, lakini issues zinazohusu jamii, zinazohusu wanawake, zinazohusu watoto, wakina mama wanaguswa zaidi haraka na ni rahisi zaidi kuzitambua kwa muda wao, tofauti na wakina baba. Mwamko kwa wale wanawake ambao tayari wameshapata elimu na wakatambua umuhimu ni mzuri, ni mkubwa na wanafanya mambo mazuri, na utakuta kwenye maeneo yao, kwenye mitaa yao, kwenye vitongoji vyao, kwa kweli kazi zinaenda vizuri na wanatolea taarifa na ufuatiliaji wa matukio au wa shughuli katika maeneo yao unakuwa ni mzuri sana. Mwanzo ndio unakuwa kidogo mzito kumpa yule mama aweze kupata confidence, apate uthubutu. Kwanza aelewe, akishalielewa jambo vizuri, uthubutu unakuwa mkubwa. Lakini mwanzo inakuwa ni kazi kidogo, kwa sababu kwanza anakuwa muoga, anakosa ule uthubutu kwa sababu hajaelewa mifumo, taratibu na utekelezaji wa hayo majukumu yake ukoje. Kwa hiyo ule uoga ndio unawarudisha nyuma katika ushiriki. Wito wetu sisi ni kutoa elimu hasa kwa wakina mama na kuwapa nafasi yao, uwezo wao walionao, wanaweza wakapata uelewa zaidi wa haya majukumu yake ili aweze kujenga uthubutu wa utekelezaji. Na wakijenga uthubutu wanafanya kazi nzuri sana na wala hawaogopi, na utakuta kwamba pia pale walivyo kiongozi yule mama na wanaume, hata wanaume wanamkubali na wanamtumia pia vizuri sana. Yaani wanakuwa wanachezea haki sawa. Hakuna sehemu anaonekana kwamba yeye yuko chini. Performance yake inakuwa iko vizuri zaidi. Kwa hiyo wito wangu ni kuendelea kuwahimiza, lakini kuwezesha hao wanawake hususan katika haya maeneo ya wao kushiriki katika masuala ya uongozi. Ni kitu kikubwa sana na sio kitu cha mara moja. Angalau ni kitu kinachohitaji muda kumtransform atoke kwenye ile hali aliyokuwa nayo aende kwenye hali ambayo ni bora zaidi.
Nimeona mifano ya wakina mama ambao tumefanya nao kazi ambao hata kuandika walikuwa hawawezi, lakini baada ya wao kuweza kupata elimu na kuivishwa, sasa hivi wako tayari kwenda mahali popote na wanafanya kazi nzuri.
Upande wa nafasi ya wanawake katika uchaguzi, mimi naweza nikaongelea kwenye upande wa sisi wanawake vijana, bado mwamko ni mdogo, kwa sababu wengi wamejikita kwamba siasa ni ya watu fulani, siasa ni ya watu ambao umri umeenda, siasa ni ya wakongwe, siasa ina koo zao, lakini bado tunafanya kazi na vijana wengi kule kwenye jamii, lakini unaona kabisa kwamba mwamko wao bado mdogo. Sasa nini kifanyike ni kuendelea kutoa elimu zaidi. Kwa mfano shirika letu tumejikita kwenye kutoa elimu kwa sababu ni cross cutting issue, ni issue mtambuka ambayo kila kwenye shughuli zetu za kila siku tumekuwa tukiongelea, lakini hatujafikia kwenye kile kiwango cha kuiongelea kwa ule undani ambao unapaswa ili kumwamsha yule mwanamke, especially kijana ambao tunasema ni Gen Z, kwamba ni vijana wa miaka ya 90 kuja mbele, kwamba wao wanajikita kwenye mambo mengine, lakini siasa wameachia wakongwe, siasa wameachia wamama ambao ni watu wazima. Kwa hiyo ni kwa namna gani sasa kama shirika kwa kushirikiana na hizi tume za uchaguzi na serikali nzima tunaweza tukawafikia hawa vijana ili kuwaelimisha zaidi na kuweza kuwaibua kule walipo waweze kushiriki katika uchaguzi, especially kwenye zile nafasi ambazo zinawahusu vijana. Kwa sababu unakuta nafasi nyingi ambazo zinawahusu vijana, unakuta vijana wengi wanapita bila kupingwa, lakini kungekuwa na ile mwamko, ina maana kwamba kungekuwa na ushindani, ambao ushindani tunaimani kwamba kukiwa na ushindani kwenye chochote inaleta tija zaidi, kwa sababu hata yule ambaye anakuwa kwenye madaraka anafanya kazi akijua kwamba leo na kesho nitarudi tena kushindana na mtu mwingine. Kwa hiyo nisipofanya kazi, ina maana kwamba kipindi kinachokuja sitaweza kushirikishwa au sitaweza kuchaguliwa tena. Kwa hiyo tunachokitamani kukiona ni ule ushindani hususan wa sisi wanawake vijana.